Basi karibu sana, asante kwa kutazama Ndoto TV, channel hii ambayo inakuletea na kukufunza maana ya ndoto, siri zilizofichika ndani ya ndoto. Kama vile mimi husema kwamba usipuuze ndoto zako, maana ndoto yako ni ya maana sana, inakuzungumzia. Leo hii ningetaka nikufunze ndoto tano ambazo zinakusaidia ama zinakufichulia kuweza kumtambua mtu aliye mwema ama mtu mzuri maishani mwako. Hizi ndoto zinakufunulia kwamba huyu mtu ni mtu mzuri. Unajua, mara mingi tunaweza kawa na watu tukakosa kuwatambua, lakini unapokuwa na hizi ndoto zinakusaidia kuweza kujua ya kwamba huyu mtu ni mtu mzuri. Huenda unataka kuingia kwenye mahusiano ama labda ni biashara mnataka kufanya pamoja. Unapoota ndoto hii ama hizi ndoto zinakuambia kwamba huyu mtu ni mtu mwema. Nataka uelewe hivi ya kwamba kunao watu ama kunaye mtu anapokuja kwa maisha yako, lazima maisha yako yatabadilika kwa wema. Na hata kuna wengine wanapokuja kwa maisha yako, maisha yako yanaharibika. Lakini huyu mtu ninayeongelea anapokuja kwa maisha yako, maisha yako yatabadilika kuwa mazuri. Kuna mtu anapokuja kwa maisha yako, basi utakuta maisha yako inainuka kutoka chini ama kuto kufaulu, unajikuta unafaulu. Maisha yako inaondoka kwa aibu na kuingia katika maisha ya mafanikio. Kwa hiyo ni jambo bora sana kuzingatia. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota unamuona mtu anakusaidia. Unaota unamuona huyu mtu anakusaidia. Huenda ulikuwa kwenye hali ambao ulikuwa huwezi kuondoka ndani yake, ukaona huyu mtu anakuja na kusaidia kuondoka kwa lile tatizo. Basi ndoto hii inakuzungumzia kwamba huyu mtu ni mtu mwema. Naomba unisikize hapa. Huenda umekuwa katika hali labda unataka kufanya biashara na mtu ama unataka kuingia kwenye relationship, mahusiano na mtu, kisha ukamwomba Mungu, naomba kujua huyu mtu ni mtu wa namna gani. Ama hata wakati mwingine unataka kuuza kiwanja chako na unaogopa kutapeliwa, ama unataka kununua kiwanja unaogopa kutapeliwa, kisha ukaomba Mungu, naomba unifunulie kumtambua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Kisha ukaota mtu anakusaidia kutoka kwa shida fulani ama kutatua shida fulani ambayo uko ndani yake, basi ndoto hiyo ni nzuri. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wake wa 9 hadi wa 10, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 9 hadi wa 10 itakusaidia. Paulo akaona kwenye jonzi la usiku, akaona mtu anamuita, anamwambia njoo ukatusaidie. Unanielewa? So na baadaye akaja akaenda ile akaweza kwenda eneo lile ambao aliona kwenye maono. Sasa kile ninachojaribu kusema ni kwamba aliona mtu, kwa hiyo kule kuona ule mtu anamuita ilikuwa inaashiria kwamba kuna hitaji pale. Kwa hiyo unapoota ndoto unaona mtu anakusaidia, basi hiyo inakuthibitishia kwamba huyu mtu ni mtu mwema. Namba 2, ndoto ya pili ni ndoto ambayo unamuona mtu, unaota unaona njiwa, yani dove ama tai, eagle. Ama kwa mfano unaota unaona njiwa amekuja kutua kwenye bega la mtu, kwenye kichwa cha mtu, ama kwenye mkono. Basi ndoto hiyo ni nzuri, inakwambia una deal na mtu ambaye ni mtu mzuri. Sasa unapoona kwa mfano njiwa inaashiria amani, utulivu. Kwa hiyo ndoto inakuzungumzia kwamba huyu mtu ni mtu wa amani, atakupa amani, ni mtu mtulivu, ni mtu ambaye hana mambo mengi. Kama ni njiwa, kama ni tai, yani eagle, inakuonyesha kwamba uko na mtu ama una deal na mtu ambaye ana maono. Kumbuka tai ni ndege ambaye anaona mbali sana, alafu ni ndege ambaye anaishi miaka mingi. Kwa hiyo unazungumziwa kwamba urafiki wako na huyu mtu ni wa kipindi kirefu, alafu ni mtu aliye na maono, atakusaidia maishani kuweza Kutimiza ama kufikia malengo yako. Ili niweze kuthibitisha hiyo, soma kitabu cha Mathayo 3 na mstari wa 6. Mathayo 3 mstari wa 6, alafu soma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 9 na mstari wake wa 4. Kutoka 9 mstari wa 4. Hii ni nzuri. Ndoto ya tatu ni ndoto unayemuona mtu anakupa maji, anakupa maji masafi, anakupa maji masafi. Ndoto hii ni nzuri, inakuzungumzia kwamba huyu mtu ni mtu ambao ukiwa naye utakuwa na afya maishani, maana maji ni afya, hata kusumbua. Kwa hiyo utakuwa na afya, utakuwa na uzima, maana maji ni uzima. Kwa hiyo inazungumzia huyu mtu mchango wake utakupa nafasi nzuri maishani, hata kuishi miaka mingi. Sawa sawa, maana maji ni uzima, maji ni afya. Sawa sawa. Alafu unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo 24 na mstari wake wa 44. 24 Mwanzo aya ndogo 44. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unaona mtu ameshika tochi ama mwanga unaong'aa sana. Inaweza ikawa tochi ama labda ni mwanga unaong'aa sana mkononi mwake. Basi inakuzungumzia una deal na mtu ambaye ni mwaminifu. Kuona mwanga ama tochi kwenye mkono wa mtu inayeng'aa sana inakuzungumzia kwamba huyo mtu ni mwaminifu, a truthful man, ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo usiwe na mashaka, usiwe na hofu, ni mtu mwaminifu. Soma Yohana 8 na mstari wa 12, hiyo itakusaidia. Ndoto ya mwisho ni ndoto ambayo unamuona mtu ambaye ni rafiki wa watoto, yaani ni mtu friendly kwa watoto, watoto wanampenda. Unaona kwenye ndoto ni mtu ambaye anapendwa na watoto, anawapenda watoto. Basi ndoto hiyo ni nzuri, ni ndoto ambayo inakuzungumzia kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu na ana utulivu maishani. Watoto wanapenda watu watulivu, watoto wanapenda watu wanyenyekevu, na ndio maana Yesu akasema ya kwamba tusiponyenyekea na kuwa kama watoto hatuwezi tukaona uzima wa milele. Basi barikiwa sana. Ikiwa umeota ndoto hiyo, basi ama hizi ndoto ziko nyingi kama karibu 12, lakini nimechagua hizi. Hii inakuzungumzia ya kwamba uko na mtu mzuri, usiwe na mashaka. Langu jina Mchungaji Peter Shama Njihia. Usisahau kuelewa maana ya ndoto yako, inakuwa bora sana kwa usalama wako. Kumbuka kulike, kumbuka kusubscribe kwa channel hii ili ukaweze kupata mafunzo zaidi. Barikiwe sana. Shalom.